Akampulizia roho. Ama ruhu Allah, Jibril yupo nje akampulizia roho nani? Maryam. Fakana ruhu Allah wa kalimatun minhu. Nifahamu? Ikawa ibtila na wal jannatu haqq, kuamini pepo ni kweli, wan naru haqq, kuamini moto ni nini? Ni kweli. Adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min al'amal, Allah anamuingiza peponi kutokana na nini? Na amali alifanya nini? Alizofanya. Ndio kituo hapo, lakini kuna mfano mmoja nataka nikupe.
Afwan, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam.
Wa kalimatu ni neno la Allah anaposema kuwa kitu kinakuwa. Neno ambalo alqaha ila Maryam, Allah ameliweka kwa nani? Ameliweka kwa Maryam, si ndio? Ndio Muhammad mmoja, huu mfano, kuna mfano ili amesema Abu Huraira, qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad alisimama hina anzala Allah, Allah alipomteremshia Mtume Muhammad, wa anzir ashirataka alaqrabin, Muhammad wape nadhira, wafundishe, waonye watu wako wa karibu kuhusu Allah subhana. Mtume Muhammad aliposhuka ile aya akasimama akasema, ya ma'shara Quraish min wa fi riwaya min, kuna neno lingine lilizungumza imma ya sabaha kwenye riwaya au ya ma'shara Quraish. Alizungumza hivyo akasema, ishtarau anfusakum, nunueni nafsi zenu kwa Allah. Yani tunasema ile watu shetani kawanunua, wameuza roho zao kwa shetani.
Ndio.
Watu wameuza roho zao kwa shetani, shetani akazinunua zile roho zao. Ndio Mtume Muhammad anasema ishtarau anfusakum, uzeni roho zenu kwa Allah. Mnifahamu? Uzeni roho zenu kwa nani? Kwa Allah subhanahu. Akamwambia la ughni ankum min Allah shay'a, mimi Muhammad sitakuja kuwasaidia chochote kwa Allah. Ya bani Abd Manaf la ughni ankum min Allah shay'a, sitakuja kuwasaidia kwa Allah chochote. Ya Abbas bin Abd al-Muttalib, huyo ammi yake mwingine, ya Abbas bin Abd al-Muttalib la ughni anka min Allah shay'a, sitakuja kukusaidia kwa Allah chochote. Ya Safia amma Rasulillah, ewe Safia, shangazi wa Mtume Muhammad, sitokuja kukusaidia kwa Allah chochote. Mnifahamu? Ya Fatima binta Muhammad, ewe Fatima mtoto wa Muhammad, salini ma shi'ti min mal, niombe chochote nitakupa katika mali yangu. La ughni anka min Allah shay'a, sitokuja kukusaidia kwa Allah chochote. Wa fi riwaya Mtume Muhammad siku moja kharaja Rasulullah fasaida Safa, Mtume Muhammad akaenda kusafa, akaenda kupanda mlima wa Safa baina Makka, fahatama, akapiga kelele Mtume Muhammad, ya sabaha ya sabaha, ay dakhalna sabah, tumeingia subhi. Faqalu man hadha, huyu nani? Walikuwa Makureishi neno hilo walikuwa wakilitumia kwenye ighatha, mtu anapotaka msaada, ya sabaha ya sabaha, wanajua kuna jibu, kuna jambo. Zamani wanasema parapanda hizi nini, wanasema baragumu litalia hizi, unafahamu?
Ndio.
Wakasema man hadha, ma hadha, man hadha, huyu nani? Fajtamau ilayhi, wakaenda kumsikiza Mtume Muhammad ana shida gani, si ndio? Faqala Mtume Muhammad akamwambia, araaitum in akhbartukum anna khayl takhruj min safhi hadha aljabal akuntum musaddiqin, yani kiwaambia mlima huu utamtoa khayl, utamtoa faras, mtaniamini? Mnafahamu? Alkhayl naw imma faras au kuna aina ya farasi inaitwa khayl, farasi wa mashindano. Mnafahamu? Na kuna punda pia inaitwa khayl.
Khayr, mashindano.
Mnafahamu? Je, nikiwaambia mlima huu, mnafahamu, utatoa pa farasi, mtaniamini?
Nini?
Umefahamu? Qalu ma jarrabna alayka kadhiba. Muhammad hajawahi hata siku moja kuona kukutuhumu kwa uongo. Hajawahi hata siku moja kuambia wewe ni nani? Wewe ni muongo, tutakuamini. Qala sallallahu alayhi wasallam, fa inni nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid, nawaambia kuna adhabu Allah, fa'lamu anna Allah shadid, shadid al-iqab, shadid al-adhab, kuna adhabu kali za Allah. Qala Abu Lahab, tabba laka ya Muhammad, alihadha jama'tana, alihadha jama'tana, ma jama'tana illa lihadha. Tumetoka huko tunadhania kuna kitu cha umuhimu kikubwa, alihadha, alihadha ya Muhammad, tabba lak, ay alzamaka la'natan ila uluhiyyat allat wal uzza, lata wal uzza wal asnam kulluha zikushukie Muhammad, uangamie ya Muhammad.
Ndio hivyo.
Imeeleweka? Qala thumma qama, Mtume Muhammad akasimama, fanazalat, akatelemshua aya pale pale, tabba yada abi lahab, tabbat yada abi lahab wa tabba, imeangamia mikono ya Abu Lahab, imeangamia mikono ya Abu Lahab na vyote alivyovitafuta katika miaka yake, watabba, na yeye ndio anashukiwa na laana za Allah subhanahu. Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Imeeleweka?
Naam Sheikh.
Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Yaani washamwamini Muhammad, waambia leo kukutuhumu kwa uongo, baada ya kuambiwa imanu billah, ndio ile idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minun. Akitaja tu Allah wanachukia, wanataja wataja alihatahu, wataja asnam wala Allat wal Uzza. Katajwa Muhammad bin Abdullah, Muhammad anataja ngamia akitoka kwenye mlima, wangeamini, lakini wameambiwa adhab shadid, wasema tabba laka ya Muhammad, Muhammad wangamia. Imeeleweka? Hadithi ya Mtume Muhammad bin Abdul Muttalib qala lin-nabi, qala ibn Abdul Muttalib, qala Abbas bin Abdul Muttalib, ammi yake Mtume Muhammad alimuuliza Mtume Muhammad kuhusu ammi yake, kuhusu kaka yake, maana yake nani? Abu Talib, si ndio? Akamwambia ma aghnaita ammi an ammi, utama kwa Abu Talib. Umenifahamu? Fa innahu kana yahutuka wa yaghdab lak, mara nyingi alikuwa akikutetea kipindi Muhammad huna kitu, kipindi unaishi kwake alikutetea, na alikuwa akikasirishwa, watu walikuwa wakimkasirisha kuhusu wewe, chochote vile anakuwa anapata hasira kwa sababu yako wewe, utamsaidia nini? Qala, akasema Mtume Muhammad, huwa fi dhahlah min nar walaula ana lakana fi ad-dark al-asfal min an-nar.
Nani?
Anaingia motoni, lakini kama sio mimi ilibidi aingie kwenye kina kirefu cha motoni, lakini yupo katika dhahlah, yupo katika moto wa juu juu, ambao kwamba dhahlah ni ule moto ambao upo miguuni. Umenifahamu? Wa fi riwaya عن سعيد الخدري قال إنه سمع النبي، alimsikia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema, wa dhukira indahu ammu, alipotajwa Abu Talib, faqala la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama, nataraji maombezi yangu kwa Allah ya kwenda kuwaombea watu yawm al-qiyama yatamsaidia. Fayuj'alu fi dhahdahi min nar yablughu ka'bayhi yughli minhu dimaghu, ataingia motoni lakini atawekwa katika dhahdah.
Juu
Dhahdah ni ule moto ambao kwenye unyayo, lakini unapokuchoma mpaka ubongo unachemka.
juu tu moto wake.
Shafaa hiyo ndio shafaa Mtume Muhammad, kwa sababu alimnusuru Mtume Muhammad, alimtetea Mtume Muhammad.
Kumaliza.
Umenifahamu? Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Maneno Mtume Muhammad hili nini? Amesema la'alla, na taraji nikimuomba Allah, sio kwamba hakika al-amr.
Nataraji huenda
Umenifahamu? Mtume Muhammad atapomsujudia Allah, Allah akasema Muhammad, sal tu irfa ra'sak sal tu'ta, nyanyua kichwa chako omba unachotaka, ishfa tushaffa. Akamwambia idhhab fa akhrij man qala la ilaha illa Allah, nenda kawatoe yauma kwenye moto watakosema la ilaha illa Allah. Baba yake hatatolewa yauma alqiyama, na uende Allah subhanahu, babu yake, baba yake, ammi yake, wote fi nar.
babu yake.
Allah atakataa, hakuna vikao na mujrimin almushrikin.
Kwani babake naye akamshikia?
Baba yake amekufa kwenye fi shirk. Mtume Muhammad Abdullah amekufa fi shirk,
Mtali. Hakuwa Muislamu.
hakuwa muslim. Imeeleweke? Kuna watu wanaitwa ahlul fitra.
Sawa.
Ahlul fitra tunakuona kwenye Qur'an al-Karim. Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Qala Ibn Muhammad hadithi an-Nu'man bin Bashir, sami'tu an-nabiy yaqul inna ahwana ahli an-nar 'adhaba yawm al-qiyama la rajulun tud'a fi akhmas qadamayhi jamratun yughli minhu dimagh. Mtu ambaye atakayekuwa yeye adhabu yake nyepesi laini motoni ni yule mtu ambaye amewekwa katika akhmas, katika ile dahda, ile dahdah, moto wa miguuni, lakini ubongo unafanya nini?
Ndio. Miguuni lazima
Unachemka. Huyo ndio mtu ambaye yupo nini? Yupo kwenye nini?
moto.
Moto. Mfano mtu wa mwisho kuingia peponi, tumesoma hapa juzi, mtu wa mwisho kuingia peponi ni mtu ambaye kwamba alikuwa hana amali hata moja, lakini kwenye maisha yake alishakukiri kwamba la ilaha illa Allah.
Sawa. La ilaha illa sawa.
Ataingia motoni? Hataingia?
Ataingia.
Akishaingia moto utamgusa au utamgusa?
Utagusa kidogo.
Moto hautomgusa. Atakuwa anaunguzwa na miali.
Ah, miale.
Yaani ipo mbali na moto, na moto haumgusi.
Mvuke.
Ikiwa mtu amekufa mushrikum billah, ahwanu rajulun fi an-nar, anapata na ile lahlah, moto wa miguuni, moto wa miguuni. Vipi mtu ambaye kwamba shahida annahu la ilaha illa Allah, lakini ana amal, yule anapata ni nini?
Sawa.
Anapata na ile ule mvuke na ile harufu rihu jahannam, mpaka anamwambia Allah, hebu niokoe Allah, nakuomba na mimi niokoe, harufu ya huku mbaya. Na ule akitolewa, ndio Muhammad anatolewa ameungua kama mkaa, yaani ule mvuke umemuunguza kama mkaa.
Amka.
Tumesema Allah ameuharamisha moto, harama Allahu an-nar ala al-mu'minin ya Ibrahim kuni ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ay harama Allahu an-nar ala al-mu'minin.
Sawa. Afwan. هو عفوا هو في ضح من النار.
Lahlahi min nar, yupo katika moto wa chini. Lahlah ni ule moto ambao kwenye miguu, lakini unachemsha mpaka ubongo juu.
Ila huyu moto utamgusa huyo.
Huyo moto unamgusa ndio wa miguuni, kwa sababu amekufa mushrik, lakini ndio ahwan.
Sawa. Sawa.
Umefahamu?
Somo la chini sana.
Ndio maana Muhammad akasema kama sio mimi Abdul Abu Talib ilibia kwenye darkul asfal, lakini nataraji Allah hata muingiza kwenye moto wa nini? Moto wa chini. Na natarajia hivi Allah hawezi kuniacha maombi yangu.
Sawa.
Mzee wangu huyu, baba yangu mdogo huyu, amweke kwenye zile Allah, moto wa miguuni,
Alitamka shahada, amali njema, njema kwa mvuke tu.
lakini hana amali njema, au moto umpate kabisa, au unguzi na moto, ataungua kwa mvuke.
Moto utamgusa ila kwa mvuke tu. Sawa. Allah.
Imeeleweka?
Alhamdulillah.
Imeeleweka?
Afwan, hadithi hiyo sema hapo hadithi 89
Hivyo.
hapo nani hiyo simu hiyo. Ili
Ni
89.
hadithi ya safha 51.
Sawa, hadithi 89 kwanza na 90 51.
Sawa. Imeeleweka? Ukija kwenye Qur'an al-Karim, angalia Allah Subhanahu kwenye Qur'an al-Karim haraka haraka. Madha qala subhanahu? Qala ma kana lin-nabiy wal-ladhina amanu an yastaghfiru lil-mushrikeen. Atakiwi mtume, hawatakiwi wale muamini Allah an yastaghfiru lilmushrikin, waombee msamaha kwa Allah washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ndugu zao wa karibu, imma baba au mama, maadamu amekufa mshirikina, utakiwi kumwomba msamaha.
Tego msamaha.
Utakiwi kumwomba msamaha mama yako au baba yako ikiwa amekufa mushriku billah, na unafahamu na una ushahidi.
Kwa msamaha kama wewe ulimkosea sio? Kama wewe ulimkosea mzazi.
Msamaha kawaida ni msamaha ya kumkosea mama yako, ulimtolea neno baya, hiyo haina shida. Hapa msamaha wa ushirikina wake, Allah msamehe mama yangu amekufa mshirikina.
Ah.
Hutaki kumwombea Allah msamaha mama yako ya akhi, suul adab, adabu mbaya.
Utakiwa.
Allah amesema yaghfiru la yaghfiru man yushraka bihi wa yaghfiru duna dhalik, hawezi kumsameh atakayefanya ushirikina, atamsameh yeyote mwenye dhambi lakini sio ushirikina. Wewe unamwambia Allah msamehe mama yangu alikuwa mshirikina, msamehe. Ya akhi, suul adab. Uende Allah hata yeye akakukasirikia,
Sawa sawa.
kwa sababu kashazungumza kwenye Qur'an, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, hatakiwi mtume wala waumini kuwaombea msamaha ndugu zao wa karibu, walau kanu abaahu au abnaahu, hata kama baba zao na mama na watoto wao.
She gani?
Sura At-Tauba aya 113. Mnifahamu? Walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahu, baada tu ya kuwa na ubainifu, kuwa na ushahidi kwamba mzazi wangu amekufa mshirikina.
Tauba 200.
113. Tumefahamu? Min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kupata nini? Ubainifu, yaqini, tayari ushapata uhakika mimi alikuwa mganga, baba yangu alikuwa anawasiliana na majini. Umenifahamu eh? Imeleweka. Na hata kuna baadhi ya mashekhe mtaani wanadai ghaib. Kuna kitu kimeibiwa, shekhe anasema kuna namna fulani tunaweza tukamjua mwizi, njoeni hapa.
Allah.
Hapo.
Kitu kimeibiwa jana juzi, shekha kama anaweza kumjua mwizi. Kadhabu ya akhi. Wewe unaweza kumjua mwizi?
Elimu bora.
Ita waita kibano. Shekha anafanya kibano, ita anamjua mwizi ambaye kaiba jana. Mwisho wa siku unakwenda kwa hukumu watu ambao hawajafanya. Kuna mtu mmoja kafanya kibano, kimeonyesha mwanae ndo kaiba, kumbe mwanae hajaiba, kaiba mtu mwingine, kampiga mwanae, kamuumiza, kumbe kuiba kaiba mtu mwingine.
Kama bure maskini.
Kamuonea bure maskini. Ndio hiyo uongo. Kibano.
Kibano, ramli ya kidogo.
Ramli ya akhi, shirkun billah. Man iddaa nubuwa, man iddaa ilma alghaib, atakayedai elimu iliyojificha, anajua kitakachokuja na anajua nika ambacho watu hawakijui, ashraka billah. Man fahamu wa indahu ilmu alghaib la ya'lamuha illa hu, ila anajua iliyojificha, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Imeeleweka? Kisha Allah akasema wama kana istighfaru Ibrahim, istighfar ya Ibrahim kwa babake, yani Ibrahim alimwombea msamaha babake, an maw'idatin, wama kana istighfaru Ibrahim illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, ni ahadi ambayo Ibrahim alimwekea babake, nitakuombea msamaha kabla hajafa. Ahadi kwamba baba, natoa ahadi nitakuombea. Sio kama alimuombea, aliweka ahadi. Allah amesema istighfar ya Ibrahim kwa babake haikuwa isipokuwa ilikuwa ahadi.
Ni ahadi tu.
Alimwekea ahadi kama utaendelea kuwa hai hautakufa, basi nitakuombea msamaha kwa Allah. Lakini angalia, falamma tabayyana lahu, baba yake alipokuja kufa, fatabayyana al-amr annahu mushrik, ndio angalia, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, Ibrahim alipopata ile yaqeen, umenifahamu, ile bayana, ubainifu kwamba baba yangu ni adui wa Allah, tabarraa minhu, akamwambia baba, mimi nipo mbali na wewe, yani la ughni anka min Allah shay, mimi na wewe kwa Allah hatuna chochote cha kwenda kusaidiana. Inna Ibrahima la awahu ay kathiru at-tawb warujui ila Allah halimun, alikuwa mpole. Wama kana Allah liyudhilla qauma, Allah subhana hakutaka kuwaacha watu wapotee, baada idh hadahu, baada ya kuwakashapa uongofu. Umenifahamu? Kawapa uongofu Allah kawapelekea, hakutaka watu waache wapotee, aliwapelekea uongofu. Umenifahamu? Hata yubayina lahum ma yattaqun, mpaka Allah subhana awaambie vitu gani wafanye. Wawache watu wapotee mpaka atawapelekea mtume, atawaambia kitu gani wafanye. Inna Allah bikulli shay'in alim, kila kitu Allah fanya nini, ana ilmu nacho. Umenifahamu? Wadhkur fil kitabi Ibrahim, Muhammad, soma story ya Ibrahim aliyokufundisha Jibril. Innahu kana siddiqan nabiyya, alikuwa nabii akawa siddiqan, mkweli. Ukweli wake kwenye nini? Siddiqan li abi, alimwambia baba yake ukweli. Lima ta'budu shaytan, baba kwa nini unamwabudu shaytan? Baba yako leo kuna mtu baba yake anakunywa bia, amwambie ukweli. Kuna mtu baba yake ana wanawake mtaa mzima, amwambie bana, baba unachokifanya sio. Sasa unamwambia baba yako sio, nampa nasiha. Usimwambie kwa ukali, mwambie kwa njia ya heshima. Baba, hiki unachokifanya sio. Kama baba alivyokuwa anatakiwa mpe mwanae nasiha, mwanangu unachokifanya sio. Ndio hivyo hivyo mtoto inabidi ampe nasiha babake, baba unachokifanya sio. Sio. Hii ndio sunnatul anbiya, ndio sunna ya nini? Ya mitume. Ndio maana Mtume Muhammad alienda kwa Abu Talib akamwambia, ya am qul la ilaha illa Allah, sema. Imeeleweka? Idh qala li abihi Ibrahim, alipomwambia babake, ya abat lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsir, kwa nini unakiabudu kitu ambacho hakiwezi kusikia wala hakiwezi kuona wala yughni anka shay, na hakina uwezo kukusaidia. Ya abat inni qad ja'ani min al-ilm, baba mimi mbona nina elimu ya kutosha. Umenifahamu? Ma lam ya'tik, elimu ambayo haijawahi kujia mimi ninayo. Umenifahamu? Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, hebu nifate nikupe hidayah nikuondoe. Tumesema alhidayah alhudi ataharruku lilintifaa. Umenifahamu? Nifate ahdika, nikutoe siratan ila siratan sawiya, nikupeleke katika njia iliyokuwa nzuri, njia sawa. Hebu nifate, hebu kubali hidayah. Imeeleweka? Ya abat la ta'budu shaytan, Usimwabudu shaitan, inna shaitan kana lirrahmani asiya. Shaitan amefanya maasi kwa nani? Kwa Allah. Usimwabudu shaitan. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman. Hizi ndo ahadi ambazo Ibrahim alikuwa nini? Anamwambia babake, naogopa adhabu ya Allah isije ikakukuta ikakupata. Umenifahamu? An yamassaka adhabu min arrahman. Sual, kwa nini adhabu min arrahman? Na kwa nini sio adhabu min arrahim? Rabbil alamin arrahman arrahim. Tukasema arrahman ismu lilquwwa, mnafahamu annahu yu'adhib, wa ama arrahim ismun lirrahma li'annahu yaghfir.
Kubwa.
Akhaf an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaitani waliya. Shaitani asije kukutawala, usije kuwa rafiki wa shaitani, anakutumia.
Tumia.
Qala, akamwambia baba mtu na mambo naye Azar, anamwambia Ibrahim. Qala, akasema babake Ibrahim, araghibun an alihati ya Ibrahim. Ibrahim, unapuuza miungu yetu, unadharau miungu yetu, unakebehi miungu yetu, haiwezi kusikia wala haiwezi kuona wala haiwezi kutusaidia, unakebehi, unadharau.
Leo hii
Nimekulisha, maana ana maana nimekulisha mimi.
nimesoma kazi
Umesoma kazi hii, umenifahamu? Nimepiga ramli na kilinge Kariakoo, Kariakoo na kilinge napiga ramli. Kwa elimu hii umesoma mpaka chuo, kwa elimu hii leo wananiambia mimi mganga. Wakiambiwa mashekhe wa mnafanya uganga, wanasema wananiambia mimi mganga. Umenifahamu? Atarghab, angalia, akamwambia la illam tantahi, kama hautoacha, la arjumannak, mimi babako na mamlaka kukuua, la arjumannak, tena nitakuua kwa rajmun, kwa kukupiga mawe mpaka ufe. Hiyo mamlaka kachukua nafasi ya mamlaka ya ubaba, al-ububa, nitakuua. La illam tantahi la arjumannak wahjurni maliya, au uhame nyumbani kwangu, ondoka au endelea na upuzi wako, nifanye nini?
ukitaka.
Nikuue, si ndio?
Sawa sawa.
Qala, akasema Ibrahim, salamun alayk, salamun alayk, salam. Anamwomba makina, anamuaga babake, assalamu alaykum fi al-ija, unapokuja, au fi dhihab, unapotaka kuondoka, assalamu alaykum.
Sawa sawa.
Akwamba baba, enough, inatosha, salamun alaykum, inatosha. Saastaghfiru laka rabbi. Ibrahim akiwa babake aliposikia kweli utakuja kuniua mzee, akamwambia saastaghfiru laka rabbi, nitamuomba Allah msamaha maadamu uko hai.
Sawa.
Innahu kana bi hafiya, Allah subhanahu anakubali hiyo. Maryam aya 45 ndio innahu kana bi hafiya, nifahamu Allah anakubali maombi yangu, ndio. Wa a'tazilukum, nitajitenga, wama tad'una min dunillah, na ibada zote mnazokwenda kuabudu vinyago na kumwacha Allah. Wa ad'u rabbi, na nitamuomba Allah, asa alla akuna biduai rabbi shaqiya, nataraji sitokuja kuwa mtu mbaya, shaqiya, sitokuja kuwa mtu mjinga, kuwa mtu mbaya kwenye maombi ya Allah, kwenye kumuomba Allah. Falamma atazalahu Ibrahim, alipoondoka, alipojitenga na baba yake, wama yaabuduna min dunillah, na alipojitenga na vinyago vile na kuabudu masanamu, Allah sema vipi? Ibrahim anakana baba yake hajapata mtoto. Alipoondoka tukampa baraka. Pengine baba yake alikuwa kifungo kwake, kama walivyosema watayarna bi Musa wa mammaa, kwamba wewe Musa tangu uje hapa uje, Firauni alimwambia Musa, wewe Musa tangu uje kumekuwa kuna nuksi hapa, kuna magonjwa, riziki zimekuwa ngumu, tangu uje kutuambia masala ilahun wahid, maisha yamebadilika.
Kifungo ngumu.
Ibrahim alipotoka, ya akhi, kuna muda baba anamhusudu mwanawe, kuna muda baba anamhusudu mwanawe.
Yapo.
Mtume Muhammad anasema idha raa ahadukum min akhihi ma yujibuhu falyadhu baraka. Al-akhu al-ukhuwa, yoyote atakapoona kwa ndugu yake mali au chochote kinachomfurahisha, akiombea utulivu aseme barakallahu fi, na sio masha Allah kama watu wanavyoongopeana mtaani. Masha Allah sio kwa ajili ya hasad na ain. Masha Allah kwamba kitu hiki imekuja bimashiatillah, Allah ametaka nipate, lakini baraka ni kukiombea kitu Allah kipe utulivu, si ndio? Alipoondoka Ibrahim, Allah subhanahu tukamteremshia barakati minas samaa. Umenifahamu? Kitendo Ibrahim cha kuhama kwa babake, amesema vipi?
Wawahabna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya, tukamliwaza, si babake kishatengana na babake, sasa tukamliwaza kwa kumpa watoto, yeye ndio awe baba apate watoto wake, maadamu baba yake kamkataa na kamtishia maisha ya kutaka kumuua, tukampa dhuria. Kwa hiyo kuna muda mimi na wewe, Allah amesema ardhullahi wasi'a fatuhajiru fiha, ardhi ya Allah ni kubwa, hameni. Ukiona mazingira yanakubana, kuna mazingira yanakubana, fanya muhajira, ama pengine Allah atakupa vizazi vyako kwenda naye kuanzisha maisha yako na familia yako. Ndio sunna, sunnatul anbiya. Imeeleweka?
Maryam aya 500.
Kisha Allah akasema wa wahabna lahum min rahmatina, na wote Ibrahim na watoto wake tukawapa huruma yangu, waja'alna lahum lisana sidqan aliyan. Imeeleweka ya?
Maryam aya 45.
Maryam aya 45. Sio?
Hiyo aya.
Tuwe kitu hapo. Subhanak Allahumma bihamdik nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Sheikh, alhamdulillah.